Kabisa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imepambana, imecheza kikubwa leo. Mistake za baadhi ya nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuzitumia, na ndio maana unaona mashabiki wengi wa Simba wametoka hapa, tumepata ushindi, lakini ukizingatia hii ni kwamba tutakuwa tuwe na idadi nyingi ya magoli, na uzuri ni kwamba tulitengeneza nafasi za wazi kabisa, nafasi kama ya Sakho ilikuwa ni goli lile, Clatous Chota Chama.
Chama.
Kwa hiyo kuna nafasi ambazo zimetengenezwa zimeshindwa kutendea haki, lakini all in all niseme tu sisi tumempiga Mwarabu hapa, hatujataka kumtolea hapa, tunaenda kumtolea kwao, tunaandika historia mpya na rekodi inafutwa. Yaani rekodi inafutwa na historia mpya inaandikwa kwamba mnyama alifuzu nusu fainali wakati yuko ugenini. Kama tumempigia mpira mkubwa ule Mwarabu anapagawa anachanganyikiwa. Kwao tunaenda kucheza sasa, kwao tunazidisha mara mbili hivi. Inawezekana wana Msimbazi wasikate tamaa. Ninachokiona hapa, mashabiki wengi wa Simba wamekata tamaa, mashabiki wengi wa Simba wanasema ushindi ni mdogo. Of course wana haki ya kuzungumza kwa sababu nafasi zimetengenezwa lakini zimeshindwa kutendea haki. Lakini wakawa wakijua kwamba ule mchezo wa mpira wa miguu, mpira dakika 90 unachezwa na wanaume 11. Hii ilikuwa sio mechi ya wavulana, hii ni mechi ya wanaume. Kwa hiyo wana Msimbazi wapunguze pressure. Kila kitu kinawezekana. Mnyama anakwenda kufuzu nusu fainali ugenini. Mnyama anaenda kufuzu nusu fainali wapi?
Ugenini.
Kwani wao waweze wana nini na sisi tushinde tuna nini?
Kay Mziwanda, maneno yako yataandikwa kwa sababu leo kila kitu Simba amefanya, lakini ameshindwa kupata magoli mengi.
Mimi yeah. Yes. Yes.
Hiyo hauoni kwamba inadhihirisha kwamba Wydad Casablanca ni mzuri hata akiwa hapa hapa ugenini?
Nafikiri sio uzuri ambao sisi tunamheshimu kwa sababu ni bingwa mtetezi. Yes, tunamheshimu kwa hilo, lakini sisi leo tumemzidi kila kitu Wydad Casablanca. Tumemzidi kila kitu. Unajua kumzidi mtu kila kitu. Kwa hiyo sisi tumemzidi kila kitu Wydad Casablanca. Kilichotokea ni kwamba ni mistake tu za kimchezo na wachezaji wetu wameshindwa kuongeza umakini mdogo kidogo kwa ajili ya kuweza kupata magoli mengi zaidi. Lakini hii mechi tulikuwa tunamaliza hapa, wana Msimbazi wanatoka kifua mbele na goli tatu mfukoni kabisa. Tunaendelea kula idi na kushangilia, lakini watu wanasema goli moja pia nalo ni goli na linaweza kumvukisha mtu nusu fainali. Nasemaje? Nasemaje?
Ndio.
Shughuli haijaisha. Shughuli haijaisha. Sisi tunao.
Hali ya hewa vipi? Mlisema kwamba Simba katika hali ya hewa mvua mnakuwa mnashinda.
Si ndo kashinda, kwani kafungwa?
Na vipi kuhusiana na goli la Jean Baleke? Labda lilivyofungwa linaweza likawa ndo limepelekea wana Simba kuwa chini, amsha amsha hamna. Je, lingefungwa lizuri zaidi?
Hapana, sasa John Baleke unaulizia John Baleke kufunga, si unauliza Membe Kibada kaka anaanguka bila upepo.
Vipi, unaliongeleaje goli lenyewe?
Ni mongo sasa kuzungumza yule sio John Baleke, unasema John Baleke Jini Makata, sio Subiani wala sio. Kwa hiyo yule ni kazi yake ni kufunga, tumemweka Simba pale kwa ajili ya kufunga tu. Kwa hiyo mimi ninachoomba wana Msimbazi, hii shughuli haijaisha. Yaani shughuli haijaisha. Mnyama anaweza akafuzu ugenini na inawezekana.
Okay.
Wana Msimbazi wakae kwa kutulia. Cha msingi na cha sekondari ni kwamba tuendelee kuiombea timu yetu, wachezaji wetu warudi kwenye hali zao za kawaida, wajue kabisa wana Msimbazi tunaitaka nusu fainali. Tunawaambia hatujamaliza shughuli kwa Mkapa, hatujamaliza Sisi kazi yetu ni kuja uwanjani, wao kazi yao ni kutupa sisi matokeo, lakini pia jukumu lao na jukumu la viongozi ni kuhakikisha kwamba wana Msimbazi wanaingia nusu fainali.
Shughuli.
Yaani msimu huu, msiniulize maswali mengi, tulia kwanza. Msimu huu sisi kama Simba tusipoingia nusu fainali, sio sawa, tusipoingia nusu fainali tutalia na wachezaji wetu. Sio sawa, tunalia na wachezaji wetu tusipoingia nusu fainali. Ndio maana tunawaambia hawajamaliza kazi wana Msimbazi. Hii sio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji cha kuishia robo fainali. Tunaitaka nusu fainali. Nani ambaye kutupeleka nusu fainali? Ni wao wachezaji kujituma kwao. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunajaa uwanjani, na hongera kwa kila mwana Msimbazi ambaye leo ameacha kwenda kula Idi sehemu nyingine, amekuja kula Idi kwenye dimba la Mkapa. Tunaondoka hapa tulikuwa na ushindi wetu wa goli moja. Najua maneno yatakuwa mengi, ushindi mwembamba, ushindi sijui nini, lakini huo huo mwembamba na kuhakikishia kwamba mnyama anatinga nusu fainali tena kibabe.
Hapo hapo K, unaposema kwamba wachezaji ndio jukumu lao, imeonekana Chama amecheza vizuri leo, lakini kama lawama nyingi zinakuja kwamba alikuwa anapoozesha mchezo na amechangia kutopata magoli mengi kwa Simba.
Mimi nafikiri kila mchezaji amecheza vizuri kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine. Hongera kwao. Nimekuambia mwanzo, kama wachezaji wetu wangeongeza umakini kidogo, wana Msimbazi walikuwa wanaondoka na zaidi ya magoli matatu.
Inawezekana. Kama leo tumewakosa zaidi ya magoli 3, tukifika kwao tunashindwa kuwafunga. Wao ni wakina nani? Sijui umeelewa? Wao ni wakina nani? Tumewahakikishia watu kwamba kila ambaye anakuja kwa Mkapa hapa hatoki. Yule Raja yule alitubahatisha na kesi yetu bado haijaisha, kwa sababu naamini kabisa mwakani tutakutana naye tena, na tunawaomba CAF watupange naye. Lakini swala la Wydad Casablanca na Simba, shughuli sisi kama wana Msimbazi tunasema haijaisha. Yaani kama ndo tumeanza basi ndo kwanza tupo kigogo. Tumenielewa mzee? Hata uwanja wa ndege hatujafika. Wana Msimbazi wanaitaka nusu fainali. Wachezaji ni jukumu lao, viongozi ni jukumu lao. Sisi jukumu letu ni kuja uwanjani na kusapoti timu yetu basi. Lakini pia mashabiki wa Simba ama mashabiki wa football Tanzania tujifunze. Leo tulikuwa wengi sisi uwanjani, lakini wale Waarabu hata 50 wafiki, walibadilisha hali ya hewa. Bado Tanzania kwenye swala la uhamasishaji na ushangiliaji tuko nyuma. Sasa kwa hiyo tujifunze kwa Waarabu. Watu wanasema kuiga kizuri sio dhambi. Tujifunze kwa wenzetu, hata sisi tukienda kwa kwao tuhakikishe. Leo kulikuwa kuna giza wakati ilikuwa saa 11 lilitanda giza la moshi tu, tumenielewa? Kwa hiyo tujifunze pia kwa wenzetu, wamekuja leo wametuonyesha kwamba ukiwa nyumbani kwako unatakiwa uwe hivi, tumenielewa? Lakini swala la Simba kuingia nusu fainali, shughuli haijaisha. Yaani Casablanca hatujamalizana nao. Yaani sisi tunakwenda kutinga nusu fainali kwao, tunaandika historia kubwa Tanzania, Afrika, kwamba mnyama alitinga nusu fainali ugenini. Inawezekana kwa pila tulopiga leo, kwa pila hili pila tulopiga leo, shughuli wanayo.